Haya ndiyo yaliyosalia katika miji ya watu kutoka jamii ya Borana na ile ya Gabra kufuatia vita vilivyozuka baina ya jamii hizo mbili. Miji kama ile ya Heilu, Arosa na hata Butia ambayo imeathirika zaidi imebaki kuwa mahame. Kulingana na shirika la Msalaba Mwekundu, inakisiwa kuwa zaidi ya watu 1500 wametoweka hadi Ethiopia na kuishia kuwa wakimbizi kutokana na kuzidi kwa mashambulizi hayo.
The initial crisis has its roots in Ethiopia, where the Borana and the Gabra live, both in Kenya and in Ethiopia. That's a fact.
Kiini cha mzozo baina ya jamii hizo ikisemekana kuwa rasilimali, ardhi na hata siasa za kijamii. Washukiwa 26 walikamatwa wakiwemo chifu wawili na hata aliyekuwa mbunge wa zamani wa eneo hilo baada ya msako mkuu baada ya kusemekana kuchochea vita hivyo. Hata hivyo, baadhi ya wahusika wanalalamika kuwa msako huo uliegemea pande moja.
KPR ya community moja walilazimishwa kurudisha bunduki, na ili hali vita ilikuwa inaendelea na community ingine ama jamii ingine iliyoachwa namna hiyo. Hiyo inaonyesha pendeleo pande moja.
Watu 20 wakikadiriwa kufariki tangu Alhamisi wiki jana. Serikali tayari imetuma vikosi vya ulinzi ili kupunguza uhasama ulioko huko Moyale. Saida Swaleh, KTN Leo, Jumapili.